Basi hawa ni watoto wa kina mama, hawa Oka principals ni watoto wa kina nani? Na mimi nataka msugue matiti wa kina mama wa Western, munyonyeshe hawa principals mpaka wapate nguvu za kuingia State House. Na State House hamtawanyonyesha hii matiti mko nayo, ni kuingia chini kwa chini na kutafuta kura. Wakati wangu nilipokuwa nikiitisha kiti, hao principals na waheshimu sana wote wanne walikuja. Walikuja Machakos, na hapo ndio kura za Kavindu ziliishia. Maana kutoka siku hiyo Machakos ililock kura. Na kulikuwa na wanaume walikuwa na nguvu sana. Lakini wamama, ni wacheni niwaambie, tusitukanane kwa hizi siasa. Wamama tupatie wanaume heshima, na mtaona watatufuata wote, watatupatia kura hizi tunaziomba. Si ndio? Na mimi nasema rais wa tano wa taifa la Kenya ako mbele yenu. Mnasikia? Mimi sitaki kujua kama ni Mudavadi ama ni Kalonzo ama ni Gideon ama ni Weta ama ni Jirongo, wataketi chini watupatie ule wanataka wao wenyewe, si ndio? Na ule watatupatia ndio tutakimbia na yeye, si ndio? Na mimi nawaomba principals, tafadhalini harakisheni hiyo, ketini chini mtupatie mtu mmoja tuuze kwa Oka. Ama mnasemaje nyinyi? Mnasemaje? Mnataka watupatie? Basi wamesikia na watatupatia. Asanteni sana, mubarikiwe na tushikilie kabisa, tusibanduke. Hata wheelbarrow akija amebeba pesa, kuleni ni zenu, si ndio? Ni zenu, kuleni kabisa. Ikifika wakati wa kura, patieni principal wa Oka, tubadilishe taifa letu, si ndio? Na Mungu anayeshikanisha na kuunganisha, na muomba awashikanishe na awaunganishe, msitengane hata baada ya mmoja wenu kuteuliwa na wale wengine, si ndio? Asanteni sana, mubarikiwe. Tutaendelea na kuzidi na kuja kuomba kura kule Ukambani. Tumelock Ukambani, hakujulikani mtu mwingine, hata hao wakienda ni bure, ni Oka wakiongozwa na Kalonzo Musyoka kule Ukambani, na wote watakuwa pamoja. Asanteni.
Asante sana. Anayefuata sasa ni seneta mwenzangu.